Huyu dada anaitwa Nicole akiwa anatafuta kitu kwenye pochi, ghafla jamaa anamuibia laptop yake. Kwa bahati nzuri akawa amemuona na kumdaka mkono. Kutokana na uhandsome wa huyo kaka, alo, dada kabaki ameduaa tu na kumwachilia. Baada ya mwizi kukimbia ndio fahamu zinarudi sasa. Ah, kumbe nimeibiwa. Akamwambia, umemwibia binti asiye sahihi. Kwa bahati nzuri kwenye ile laptop alikuwa amefunga GPS, akaamua kuitrack hadi kujua ipo nyumba gani. Akawapa taarifa polisi, kisha akagonga mlango. Kweli bwana, aliyekuja kufungua ni kijana wetu huyu huyu Boni Hiahia. Alafu kwa kiburi akamuuliza, umesahau funguo au? Nicole akamwambia, ulijua utanikimbia? Boni Hiahia akamuuliza, we nani? Polisi au? Nicole akasema, hapana, mimi ni prosecutor na polisi wapo njiani, nitahakikisha unaenda jela wewe. Haya, vitu vyangu viko wapi? Nicole akaingia ndani na kuvikuta vitu vyake mezani. Boni Hiahia aka mwizi akaona usinitanie, akatoa silaha na kumnyoshia Nicole. Nicole tumbo joto. Mwizi akamwambia, oya, mimi ni Boni Hiahia, ulijua ni rahisi kukata tamaa kwenye hili? Nicole akaanza kujilaumu kwa nini hakuchukua uangalizi akaja peke yake. Atatokaje sasa kwenye huu mtego wa Boni Hiahia? Boni Hiahia akamwambia, wewe sasa ni mateka wangu. Nicole akamwambia, utajutia kama utaruhusu risasi. Boni Hiahia akacheka sana, akamuuliza, una hakika? Nicole akasema, wewe ni mwizi kama waizi wengine. Saa hiyo tumbo joto, anazidi kutetemeka tu. Boni Hiahia akamwambia, oh, nini kimetokea? Mbona unatetemeka sasa? Boo! Boni Hiahia akamtishia kama anampiga bastola hivi. Nicole unaambiwa jicho likamtoka. Ili jamaa korofi bwana. Kumbe muda wote huo alikuwa anamtishia na kiberiti cha chuma. Akaamua achane naye na kwenda kuandaa mkate kwa ajili ya kula. Nicole akamfuata na kumwambia, nilijua unanidanganya. Boni Hiahia akamuuliza, kweli? Nicole akasema, watu kama wewe wanachojua pekee ni kudanganya na kuiba. Boni Hiahia akamuuliza, ya kweli hayo? Angalia, naomba nikwambie, hata wewe umefanya kama mimi ofisa. Unajua nini? Usinifanye nikawa na hasira. Nicole baada ya kuambiwa hivyo akawaka, akamuuliza, ehe, utafanya nini? Utanitishia na kiberiti tena? Jamaa akaona madharau yamekuwa mengi sana, akamuuliza, kwa hiyo unadhani na kiberiti peke yake? Alafu akaendelea kupaka Blue Band kwenye mikate yake. Nicole akawa anajiuliza, kwani leo nimekutana na mtu wa namna gani? Akiwa anajiuliza akaja binti wa huyo jamaa, ni kazuri kweli bwana, kanaitwa Lili. Kakao kamebeba chuma mkononi, kakamwambia Nicole, kaa mbali na baba yangu, nitakupiga chuma ya kichwa. Mzee wa Boni Hiahia akamtuliza yule binti, akamwambia ampe hilo chuma. Binti akampa na kumkumbatia baba yake. Akamwambia, haya, chakula tayari, nenda kaoshe mikono yako uje ule. Huyu jamaa pamoja na ukorofi wake humwambii kitu kuhusu mtoto wake. Akamwambia Nicole, angalia, kama unataka kunishtaki ni sawa tu, ila napaswa kumlisha mwanangu. Nicole akaanza kujisikia vibaya, akawa anasema yamkini huyu kaka ameamua kuiba kwa ajili ya mtoto wake. Mtoto akarudi pale, jamaa anamtreat vizuri kweli mwanae. Nicole akaamua kumuuliza, kwa nini unakuwa mwizi na una mtoto? Jamaa akamwambia ukweli. Jamaa akamwambia ukweli ni kwamba sisi vijana wa Boni Hiahia inakuwa kazi sana kupata kazi ya ukweli. Nicole akamwambia, au wewe ndio hautaki kupata kazi inayoeleweka? Jamaa akakasirika, akamwambia, unajua nini bibie? Ninaamini kwamba unafanya kujali sura yako nzuri na mwili wako. Binti alivyoambiwa tu sura nzuri akachanganyikiwa, kumbe hajawahi sifiwa bwana. Hapa akasahau kabisa hata kama yupo na mhalifu. Jamaa kujua kama neno sura nzuri limebadilisha mawazo ya binti. Jamani, muwe mnawasifia wapenzi wenu, hata kama hawapendezi, we mwambie umependeza, ila ukivaa hii utapendeza zaidi. Sio mtu unarukia tu, umekuwa mbaya, hujapendeza. Haya, usije kusema sijakwambia. Sasa jamaa akawa anazidi kuongea, lakini dada hata hamuelewi, anawaza tu neno beautiful face. Ghafla akasikia king'ola cha polisi. Nicole akachanganyikiwa kabisa, kama sio yeye aliyewaambia waje. Ikabidi amuombe jamaa akajifiche na mtoto bafuni, alafu yeye akaongea na polisi. Polisi moja kwa moja wakaingia ndani na kumkuta Nicole sebleni. Nicole akawaka sana, akawauliza kwa nini mmechukua muda mrefu hivyo? Polisi wakajitetea kwamba kuna vitu vilitokea ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wao. Nicole akasema haijalishi kilitokea nini, nataka mumpate huyu jamaa.
Polisi akamwambia, lakini inaonekana kama alikuwepo hapa. Nicole akamuuliza, kwa hiyo? Polisi akajibu, tupime fingerprint. Nicole akamwambia, usiendelee kupoteza muda hapa, nenda kamtafute. Baada ya polisi kuondoka, Nicole akajilaumu sana kuwadanganya polisi, lakini akaona potelea pote, akawa anajisemea moyoni kwamba nimejisikia vibaya kwa ajili ya mtoto, lakini pia huyu jamaa ana kitu. Nicole akawaita mtu na baba yake. Jamaa akafika haelewi, anamuuliza mbona sikuelewi? Ulikuja kunikamata badala yake unanisaidia. Nicole akamuuliza yuko wapi mama wa mtoto wako? Jamaa akamjibu yuko mahali ambapo ajali binti yangu. Itakuwa vizuri kama hatutazungumzia hili tena. Wakiwa hapo binti akaja akaita dadi, dadi, vipi kama ukimkaribisha rafiki yako kwa chakula cha usiku? Jamaa akakataa akamwambia rafiki yangu anapenda kula sehemu nzuri na safi. Mtoto akajisikia vibaya sana. Nicole akasema nimeipenda hiyo. Akamuuliza jamaa, kwenye chakula cha usiku tutakuwa na chakula gani? Jamaa akasema sandwich na mikate. Nicole akaona kama anataniwa hivi, ikabidi aende kuhakikisha jikoni mwenyewe. Akapekua na kupekua lakini hakuona chochote. Akamrudia jamaa akamwambia nimegundua hauna kitu humu. Jamaa akamwambia oya, sisi boni hiya hiya tumezoea kula sandwich, najua nyie tajiri hamwezi hizi mambo. Nicole akamwambia hapana, sina maana hiyo, ila nitaenda supermarket kununua vitu vya kula. Mtoto alivyosikia mambo ya supermarket akaona we, hii ndo fursa yenyewe. Akamwambia Nicole kwamba amnunulie ice cream ya vanilla. Nicole akaamua aondoke zake. Jamaa akashika mkono na kumuuliza unaitwa nani? Akasema Nicole. Akamwambia asante sana Nicole. Basi Nicole akazidi kuvutiwa na jamaa, akaona ni baba bora sana. Baada ya masaa kadhaa, kweli bwana, Nicole akarudi na vitu vya kupika. Jamaa akamuuliza tunapika nini? Nicole akasema pizza. Basi bwana, wakaanza kupika kwa pamoja. Jamaa akamuuliza ulikuwa umeniitia polisi, saizi upo unanipikia pizza? Nicole akaamua kupotezea mada kwa kumpaka unga. Ghafla michezo ikawa mchezo, wakawa wanafundishana kupika huku wakiangaliana kwa mahaba hadi wanamaliza tayari pamoja wote wanapendana, ila kila mmoja hajamwambia mwenzake. Wakiwa mezani, Nicole ikabidi amuulize kuhusu mke. Jamaa akasema walipeana talaka. Akamuuliza tena, hapa unaishije kwani? Kwa nini umekuwa mwizi? Jamaa akasema ni maisha tu, hapa penyewe tunadaiwa kodi, kwa hiyo sio muda tunafukuzwa. Nicole akajisikia vibaya sana. Wakaendelea kupiga stori mbili tatu, tayari walikuwa wamesha kuwa wapenzi. Wakiwa wamekaa pozi la wapendanao, jamaa akamwambia hatimaye tumekuwa pamoja. Nina kila sababu ya kukushukuru kwa sababu unampenda sana Lili kama binti yako wa kumzaa. Jamaa akampa sifa nyingi sana. Nicole akamwambia wewe na Lili mmebadilisha sana maisha yangu. Nilikuwa natumia muda wote nikiwa kazini, nasahau hata kama natakiwa kuwa na furaha. Pia akamuomba jamaa na mwanaye wahamie nyumbani kwake, maana hiyo nyumba sio muda mwenye nyumba anaichukua. Jamaa akafurahi sana. Siku iliyofuata Nicole akaenda kwa jamaa, alimkuta mtoto na mabegi vipo nje. Akamuuliza Lili, nini kimetokea? Baba yuko wapi? Lili akasema baba amepotea kama mama alivyofanya. Nicole akajilaumu sana, akasema niliwezaje kumwamini mwizi? Siku zote mwizi hawezi kuwa sahihi, anawezaje kumwacha mtoto hapa? Ghafla jamaa akafika. Nicole akamuuliza unafanya nini hapa? Jamaa akamuuliza unaongelea nini? Nicole akamwambia wewe na mkeo mlimtelekeza Lili. Jamaa akajaribu kumtuliza lakini Nicole haelewi. Akamwambia utaongea yote polisi, mtoto wako ameniambia kila kitu. Jamaa akacheka akamwambia huyu sio mtoto wangu. Nicole akashangaa kivipi tena? Jamaa akamwambia Lili aliwapoteza wazazi wake miaka 2 iliyopita, tangu hapo mimi ndio namwangalia. Hata viza yangu ilivyoisha muda wake, niliendelea kubaki, sikutaka aende kulelewa kwenye kituo cha watoto yatima. Nicole akajiona mkosaji. Kwa mara nyingine amemhukumu jamaa bila kuuliza. Akamuomba misamaha mingi sana, akajitetea kwamba alishindwa kujizuia baada ya kumuona mtoto analia. Jamaa akamwambia usijali. Mtoto akanyanyuka chapu akawaambia naomba mkiss. Jamaa hakuwa na hiana, akamsogeza Nicole wakakiss. Huyu mtoto angekuwa bongo angekula fimbo za kutosha sana, maana da kuambia watu wazima wa kiss ungeonekana wewe umeshaanza utundu mapema sana. Anyway, movie yetu ya Polisi Kampenda Mwizi imeishia hapa, na mimi niliyekuletea hii recap naitwa Kapelekesh. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.